Hali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa mbaya tulipata muda huu zinasema kuwa watu watano wamefariki dunia katika ajali iliyohusisha gari ndogo aina ya Toyota Allion namba za usajili IT 6954 DNN na lori aina ya Mercedes Benz lenye namba za usajili RAE 518C iliyotokea saa 6 usiku katika eneo la Iyovi iliyopo barabara ya Morogoro Iringa. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro Fortunatus Musilimu amesema.
Majira ya saa 6:45 usiku gari la IT lenye namba 6954 aina ya Toyota Allion, hili lilikuwa linaendeshwa na dereva aitwaye Festo Eliuzima Show. Huyu ni wa kampuni ya Chosen Generation ya bandari ya Dar es Salaam, ambao wanajihusisha haya magari yanayotoka bandarini kuyapeleka nchi za jirani. Na hili gari lilikuwa linatoka kama nilivyosema, bandari ya Dar es Salaam kuelekea Tunduma mpakani kwa ajili ya kwenda kulikabidhi hili gari kwa mmiliki wake. Na lilipofika katika eneo hili la Iyovi liligongana na gari lenye usajili RAE 518C na Tera RL 2686 aina ya Mercedes Benz. Lori la kubeba mafuta, lakini lilikuwa halikubeba mafuta, na hili lori lilikuwa linaendeshwa na dereva aitwaye Milton Richard, huyu ana miaka raia wa Rwanda, na hili lilikuwa likitoka uelekeo wa Iringa kuja Morogoro. Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa gari la IT 6954 Toyota Allion akiwa katika mwendo mkali, mvua inanyesha na katika eneo lenye kona kali, dereva huyo alishindwa kuchukua tahadhari na hivyo kushindwa kulimudu gari hilo na kuhama kutoka upande wa kushoto kwenda upande wa kulia na kwenda kugongana na hilo lori la kubeba mafuta. Katika ajali hii watu watano wamepoteza maisha, ambao wa kwanza ni dereva aitwaye Festo Eliuzima Show. Huyu alikuwa ni dereva wa hili gari la IT. Na wa pili ni Grayson Sira Ngogo, huyu ana miaka 50, wa chuo cha Teofili Kisanji kilichoko Mbeya. Na watatu ni Janet John Ruvanda, huyu ni miaka 40, ni mwalimu shule ya sekondari Tembito Mbeya. Lakini huyu kwa taarifa tulizopata kwamba ni mke wa huyu Grayson Sira Ngogo. Na wanne ni Oswald John Ruvanda, huyu ana miaka 42, ni mkulima lakini ni mkazi wa Mbeya. Huyu pia ni ndugu wa Janet John Ruvanda. Kwa hiyo utaona kwamba katika hawa marehemu watano, mmoja ni mwanamke na wane ni wanaume. Lakini watano ni John Davis Haule, huyu ana miaka 37, pia ni mwalimu wa Ging'ombe, eneo la Ging'ombe huko Mbeya. Lakini niseme tu kwamba miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya Mtakatifu Kizito hapa Mikumi kwa uchunguzi na utambuzi. Magari yote mawili yamepata uharibifu, na nitoe wito kwa madereva kuendesha magari kwa kuzingatia sheria, lakini vile vile kwa kuzingatia Hali ya barabara pamoja na mazingira yake.